Shalom, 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 kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Kaka na dada, ninayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa kuweza tena kunipa kibali hiki ili tuweze kuchangia ujumbe huu kwa njia ya YouTube. Mtoto wa Mungu, ikiwa ni sikukuu Ijumaa Kuu, maana siku ambaye Mungu aliifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Tunao sababu ulimwenguni wote kuweza kufurahia na kuweza kumwambia Yesu asante. Tunamwambia Yesu thank you, thank you. Sijui kama unasema nini au unaelewa. Lakini kabla ya kupokea ujumbe wa leo, ninaukaribisha basi katika maombi ya siku ya leo. Naomba mimi na wewe tukanyenyekee, tukaweze kuomba ili Bwana aweze kututangulia katika huduma ya siku ya leo au katika mfungo wa siku ya leo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana na tunaanguka kifutifuti chini ya msalaba wako mtakatifu. Bwana Yesu, mioyo yetu naifahamu kuzidi tunavyojifahamu. Tunakuja mbele zako kwanza tukiomba rehema, tukiomba utuoshe, ututakase, utusafishe. Mimi nasema nifinyange kwa damu yako ya thamani. Naomba Bwana Yesu, katika siku hii ambaye umekubali kuchukua maovu, umekubali kuchukua dhambi zetu, basi naomba rehema. Angalia mahali ambapo sikuweza kuwajibika, mahali ambapo sijakamilisha huduma yako kama umekusudia niikamilishe. Mara ambapo msikilizaji wangu tena ambaye anakuja mbele zako akisema muoshe, anakueleza mutakase, mufinyange. Maana mimi na msikilizaji wangu tufinyange. Bwana Yesu, tunakubali kuogelea katika damu yako, tunakubali kufinyangwa. Mimi nasema nifinyange upya, nakubali kufa pamoja na wewe siku ya leo, nakubali nifufue upya, nakubali niumbie moyo mpya. Angalia msikilizaji wangu tena, nasema mfinyange, muumbie moyo mpya, usimupite Bwana Yesu katika siku ya leo. Anakubali kufa pamoja na wewe siku ya leo, ila aweze ufufuka upya, aweze kuendelea safari upya. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa kutuosha. Asante Bwana Yesu kwa kutuosha. Asante Bwana Yesu kwa kufua mioyo yetu na kuweka mioyo mipya. Basi ndio maana tunahitaji uongozo wa Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa Bwana Mwalimu, karibu uniongoze na uniwezeshe. Karibu Roho Mtakatifu, fungua moyo wa msikilizaji wangu atakayesikia ujumbe wa leo na kuweza kuutekeleza, aweze kuanza maisha mapya. Asante Roho Mtakatifu, karibu na uwepo wako na nguvu zako, karibu na furaha, karibu na amani, karibu na uponyaji, karibu na faraja, kulingana kila mmoja mahali alipo katika siku ya leo, ajue kwamba Yesu ulisema yote ametimia. Yale ambaye tunayaona kama ni magumu, yale ambaye tumeona kama hatuyawezi, Roho Mtakatifu, naomba ukafungue kila mmoja kajue kwamba yote Yesu aliyamaliza msalabani. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko mahali hapa, naenda kufundisha, unaenda kusaidia mmoja baada ya mwingine kuelewa ujumbe wa leo. Nami ninaamini milango ya kuzimu, maana milango na mbinu zote za ule mwovu Ibilisi anaweza kuzuia watoto wako wasiweze kusikia ujumbe huu, naenda kuifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Amina.
Sema tena amina. Upendo wa Mungu, upendo wa Mungu. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo tunaenda kusoma unatoka katika Injili takatifu ya Marko, Injili takatifu ya Marko sura ya 15. Napenda nisome mstari wa 33 hadi wa 34. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Tangu saa 9 mchana mpaka tangu saa 6 mchana mpaka saa 9 giza likakumba nchi yote. Saa 9 alasiri Yesu akalia kwa sauti kubwa akasema, Eloi, Eloi, lema sabatani? Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hilo ndilo neno la Bwana. Yesu alilia. Yesu alilia msalabani, alitoa machozi. Machozi aliyoyatoa kwa ajili yangu na mimi. Lakini leo zaidi nataka uelewe upendo wa Mungu. Ukirudia nyuma, ukisoma Injili mtakatifu ya Yohani sura ya 3 mstari wa 16, tunaona kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, anayemwamini asihukumiwe, lakini aweze kupata uhai wa milele. Lakini asiyemwamini amehukumiwa kwa sababu hajamwamini mwana wa pekee wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hakuweza kumwonea huruma mwanaye. Kaka na dada, maandiko yanaeleza vizuri. Ukisoma ili neno tunasikia kwamba saa 9 alasiri Yesu alilia. Yesu alitoa machozi. Yesu alipiga kelele akasema kwamba Eloi, Eloi. Maana alikuwa anatoa machozi ili na kumwambia Mungu, mbona umeniacha? Maana ni swali ambaye amemuuliza baba yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kaka na dada, Mungu alimwacha Yesu aweze kutundikwa msalabani ili aweze kunipata mimi na wewe. Ikiwa unaamini kazi ya msalaba, mbona unalia? Mbona unaona kwamba kuna msamaha tena? Mbona unaona kwamba huwezi ukasimama tena? Ni kweli unaona, maana ukisoma Zaburi ya 51 ndipo inaonyesha kwamba inasema, nimetenda mwenyewe dhambi yangu naiona, ninaiona mbele zangu. Maana unaweza kuwa umetenda maovu namna gani? Leo nataka nizungumze na wewe, unaona kwamba Mungu aweza kusamehe. Nataka nizungumze na wewe kaka na dada, haijalishi umetoa mimba kadhalika, haijalishi umeua, haijalishi umezini mara ngapi, haijalishi umefanya usharati mara ngapi, lakini nataka nikwambie, ikiwa unaamini na unakubaliana na Yesu, unakubali ile kumwambia kwamba ndiyo, ninaamuru kufa pamoja na wewe, ninaamuru kufa pamoja na wewe, naomba chukua mzigo huyu. Maana ukisoma katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya ile 53, tukisoma mstari yule mstari wa 4 hadi wa 6 unaonesha kwamba, lakini nikienda kusoma yule wa 6 tu ambaye unaeleza unasema hivi: sisi sote tumepotea kama kondoo, kila mmoja wetu ameelekea njia yake, lakini Mwenyezi Mungu alimtwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili.
Mungu alimutwika adhabu ambaye sisi, maana yake mimi na wewe, tulikuwa tunastahili. Alimutwika adhabu, amemutwika aibu, amemupa dhambi zetu, amemupa maovu yangu, amemupa maovu yako, amemupa dhambi zangu, amemupa dhambi zako, ili sisi tuweze kustahili mbele zake. Ukirudia juu unaona kwamba mstari wa 5, lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Alijeruhiwa kwa sababu ya maovu yetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Leo unaweza usema thank you Jesus. Unaweza kumwambia Yesu asante kwa kukubali kuteseka kwa sababu yangu. Asante kwa kuchukua na mzigo wangu. Tumelipiwa deni yetu, imelipiwa pale msalabani. Msalabani. Sijui kama unaelewa kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba imetunganisha na Mungu. Kazi ya msalaba imetutoa katika utumwa kuelekea katika uhai. Maana kutoka kwenye mauti kuingia kwenye uzima. Maana tulikuwa watumwa maovu, lakini leo tumekubaliana na Yesu. Maana damu ya Yesu ambaye ilitoka pale Ruavoni, ile damu ambaye ilitoka Ruavoni hata sasa inatiririka. Unaamini kama inatiririka? Unakubali leo kuingia chini la bomba la Yesu, maana ile damu ambaye inatiririka iweze kukuosha. Leo tunapokubali kuingia chini ya bomba ya Yesu tunaoshwa, maana mioyo yetu inafuika, inakuwa upya tena. Unakubali siku ya leo, unachukua maamuzi gani? Unamwambia nani Yesu? Unamwambiaje? Sijui kama unaelewa. Mungu hakuweza kumwonea huruma. Yesu analia kwa sauti akisema, Eloi, Eloi, maana Mungu wangu, Mungu wangu. Maana Mungu hakuweza kumwonea huruma, hakuweza kusema. Hii ni swali ambayo alimuuliza. Ukisoma vizuri unaona kwamba ni swali ambaye amemuuliza anaposema kwamba Eloi, Eloi, Mungu wangu, maana mbona umeniacha? Mungu wangu, mbona umeniacha? Alimuuliza, alimuuliza. Lema sabatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Amemuuliza swali, mbona umeacha niteseke? Mbona umeniacha nipigiliwe msalabani? Mbona umeniacha niteseke hivi? Lakini Mungu hajabadilisha msimamo wake. Mungu hajabadilisha msimamo wake kusema kwamba asiweze kuteseka, kwa sababu lengo lake likuwa ile ambaye nimesema, alimtwika adhabu ambayo tulikuwa tumestahili ili aweze kutupata sisi, ili tuweze kuonekana kama tunastahili mbele zake. Na ndio maana leo usiogope kujua na kutambua kwamba tumekombolewa ni kwa neema tu, na kusema kwamba maana yake bomba ya Yesu, maana bomba ya damu yake inatiririka masaa 24, haikauke. Nataka nisema ikauke kwa wale ambao wanakubali kuogelea, wanaogelea na watapata uhai wa milele. Wanaogelea katika damu ya Yesu. Kubaliana na damu ya Yesu, kubali kumwambia Yesu, leo nakubali kufa pamoja na wewe, naomba unifinyange upya, naomba nife pamoja na wewe, nifufuke upya, nitoe katika maisha ambayo yamenifunga, maisha ya maovu, maisha ya usharati, maisha ya uzinzi, maisha ya wizi, maisha ya uwaji, maisha ya ushirikina, maisha ya uongo, maisha ya kutumia ya majivuno, maisha ya usegenyaji, maisha ya wivu, ya majivuno, maisha ya uongo, maisha ya kula rushwa, maisha ambaye anasababisha maana ya kujiinua, ya majivuno. Leo unaweza kumwambia Yesu, unaweza kumwambia Yesu, anaweza kuumbia moyo mpya kabisa. Unaweza ufufuka pamoja naye, kwa sababu maandiko yanaeleza. Ukirudia katika kitabu cha nabii Isaya inaendelea kueleza vizuri. Tunaendelea kuona kwamba yeye kwa ajili ya mateso haya haya, inasema mstari Mstari wa 4, hata hivyo alivumilia machozi yetu na kubeba huzuni zetu. Alibeba huzuni zetu, maana Yesu amezibeba huzuni ambazo uko nazo wewe, ambaye unahuzunika, wewe ambaye unateseka. Alibeba Yesu, alibeba huzuni zetu, alibeba huzuni zetu. Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko yanaeleza vizuri na kubeba huzuni zetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu, amepigwa na Mungu na kuteswa, kama alivyosema kwamba Mungu alisema Yesu akalia Eloi Eloi, akimuomba Mungu akimuuliza kwa nini umeniacha. Lakini unaona wengi tulifikiri amepigwa na Mungu, kumbe alibeba maovu yetu, alipigiliwa msalabani kwa sababu ya maovu yangu na maovu yako. Leo tunamwambia thank you Jesus. Mimi nasema asante Yesu. Asante Bwana Yesu akukubali kutesekwa msalabani kwa ajili ya maovu yangu. Na leo ningali na kuhitaji masaa 24. Maana ningali nahitaji damu yako, bomba lako. Endelee kuniosha. Nasema asante kwa kujitoa. Asante kwa kukubali matakwa ya Baba. Nasema asante. Unaweza kumwambia asante leo. Unaweza kumwambia asante. Maana yake amechukua mzigo ambao usingeweza kubeba. Maana yake amekuchukulia mzigo ambao usingeweza kuubeba. Maana mzigo wa maovu kama wangejaza mifuko, mimi siweze nikabeba, wewe huwezi ukabeba, lakini tuna sababu ya kusema thank you Jesus. Unaweza usema thank you Jesus. Unaweza kumwambia Yesu asante. Unaweza kumwambia merci. Unaweza kumwambia katika lugha yoyote unaoweza, mwambie, maana hii ni siku yake. Hii ni siku ambapo tunautambua msalaba, tunaelewa. Sijui kama unaelewa uthamani wa msalaba, au sijui kama unaelewa kazi ya msalaba ambaye imetendeka msalabani. Ni kitu gani Yesu amekifanya ili kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili tuweze upate nafasi, kwa sababu asingekuwa yeye leo singekuwa mahali hapa. Leo ningeitwa nani? Yesu asingechukua maovu yangu, leo ningeitwa nani? Asingenikomboa. Ungeitwa nani? Ungeitwa nani? Naomba kaka na dada, leo iwe ni siku nzuri ya kuendelea kumwambia kuangalia msalaba. Angalia msalaba kaka na dada, angalia msalaba. Inawezekana una msalaba wa maisha yako, inawezekana una msalaba wa magonjwa, inawezekana una msalaba wa mateso, unawezekana kila mmoja na msalaba ya ndoa yako, watoto wako, wajukuu wako, bosi wako au unaowatumikisha. Angalia mara pale msalaba, angalia msalaba. Usikubali chochote cha kukutenganisha na Yesu, maana anasema aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu, kwa kupigwa, kwa kuzibiwa kwake sisi tulipata uhai. Kwa kuzibiwa kwake sisi tumepata uhai. Tumepata uhai, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunaweza upona, tunaweza upona kila aina ya maradhi, tunaweza upona magonjwa ya roho. Maana magonjwa ya roho kusafishwa kabisa kwa damu ya Yesu, kuwekwa huru kwa damu ya Yesu. Nampenda Yesu kwa sababu amenipenda nikiwa mchafu. Nampenda Yesu. Asingekuwepo leo ningekuwa wa nani? Asingenikomboa leo ningekuwa wa nani? Lakini tuna sababu ya kujivunia msalaba. Tuna sababu ya kujivunia ukombozi kupitia Yesu Kristo. Tuna sababu ya kumwambia Jehova asante, maana kwa kumwachilia mwanako haujaangalia machozi aliyolia, hakuangalia amepiga amelia akisema kwa nini umemuacha.
Hakuweza au kuangalia kusema acha ubadilishe mpango wako kwetu, na tuna sababu ya kusema asante, na tukubalie tumkubali mwanako, tukubalie tukubali mwanako, maana tukubali atuongoze, tumkubali akuwe mfalme wetu, akuwe Bwana wa mabwana wetu, mfalme wa wafalme, King of Kings. Na ndio maana ujumbe wa leo unakubali leo kwamba unaamuru siku ya leo kumupa maisha kuanza upya kabisa Kristo, kuanza upya pamoja na Kristo, maana kufufuka upya, kwenda kufa pamoja naye. Rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Naomba leo, kuanzia leo, naomba uweze leo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2026, naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika uhai. Ninakubaliana na wewe kuanzia leo, nakubali kama umekufa na ukafufuka kwa ajili yangu, kwa ajili ya maovu yangu, kwa ajili ya dhambi zangu. Chukua yote ambaye amenilemea. Ninakubaliana na wewe kuanzia leo, naomba unipe jina mpya, na ninakubali maisha yote niliyobakiza kuishi hapa ugenini, kuishi pamoja na wewe. Karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubaliana na Yesu katika siku ya leo na kuamuru kuanza upya. Na muda na saa hii tunaenda kuomba, maana yake kwa sababu kupigwa kwake sisi tumepona. Mungu ambaye hajamwachilia mwanaye kumwonea huruma, kwa sababu hilo amemkweza jina liyo juu ya majina yote. Ukisoma Wafilipi sura ya 2 ule mstari ukianzia mstari wa 5 hadi wa 10 kabisa, unaona ule mstari wa 9 wa 10 kwamba alimkweza jina liyo juu ya majina yote, na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti kila goti litapigwa mbinguni, duniani na chini ya dunia, na kila ulimi utakiri kama Yesu ni Bwana kwa ajili ya heshima ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana muda na saa hii, inawezekana wewe ni tasa, inawezekana wewe ni mgonjwa, mgonjwa wa roho, mgonjwa wa mwili. Inua mkono wako, weka mahali pale unapoumia, au wawekea wale ambao unamuunguza hapo hospitalini au manyumbani. Weka mkono juu ya kivimbe chako, weka na mkono wako wa kulia. Wewe ambao umekubali Kristo, unahitaji uponyaji wa roho, weka mkono wako kwenye kifuani, weke mkono kama hivi. Wewe ambao ni mjamzito, weka kwenye tumbo, na yule ambaye ni tasa, weka kwenye tumbo, na yule ambaye mimba inaharibika kila mara, weka kwenye tumbo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wa ulimwenguni, ninasema asante kwa sababu ya neno hili ambaye inatuonyesha kwamba haukuweza kumwonea huruma mwanako Yesu Kristo, lakini ulimtoa kwa ajili yetu ili uweze kutupata tukiwa tunastahili. Na leo tunao sababu ya kusema asante. Tazama, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante. Tunasema asante kwa ajili ya kazi ya msalaba. Tunasema asante Bwana Yesu. Na muda na saa tunakuletea maana magonjwa yetu, magonjwa ya roho na mwili. Tazama mtoto wako wa kiume na kike, muda na saa hii ameweka mkono, amekusogelea. Bwana Yesu, naomba utembee muda na saa hii, nyosha mkono wako juu ya watoto wako wa kiume na kike ambao wanakuhitaji, ambao wanajua kwamba hujabadilika. Nami ninashuhudia kwamba, maana nikisimamia neno lako katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Ulivyokuwa jana ndivyo ulivyo leo na hata milele. Ulivyokuwa unaponya na leo unaponya. Tazama Bwana Yesu, nami niko mahali hapa kwa ajili ya kutimiza huduma yako, ili wewe ongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi basi, nyosha mkono juu ya wale watoto wako ambao wanakutegemea, ambao wanakungojea, ambao wameungana nami. Hakuna umbali kwako Bwana. Basakuloboshira bako roko saka ta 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 rika sakota. Bwana Yesu ndiye ugusa mmoja baada ya mwingine. Bwana Yesu ndiye akufinyanga, nami nafinyanga yule mama, namfinyanga yule baba, namtoa kabisa katika hali ya mauti na kumpea katika uhai, kwa sababu Yesu, kwako kuna uhai, kwako kuna uzima. Ninaachilia uzima unaotoa kwa Yesu moja na saa hii. Waliokuwa na vivimbe, waliokuwa na vivimbe ambao muda na saa hii walikuwa wanasumbuliwa na presha, walikuwa wanasumbuliwa na kisukari, wanasumbuliwa na maheni, magonjwa ya kansa. Yesu, magonjwa gani ambao kwako hayawezekani? Yale ambayo yameshindikana kwa wadaktari, yale ambayo wamemeza madawa, madawa yamewachocha, maana wameona kwamba ni labuda, ni bora kuyacha, kwa sababu wamemeza, wamechoka, maumivu yameongezeka zaidi na zaidi. Yesu wa Nazareti, wewe ambaye umepigwa, wewe umepigwa, ukapigwa tena, ukapigwa msalabani ili tuweze upona. Achilia uponyaji juu ya baba huyo, juu ya mtoto huyo, juu ya mama huyo. Siangalie katika muda na saa hii, inawezekana atikisike, inawezekana iko katika koma. Yesu, Yesu wa Nazareti, nami namfinyange kwa jina lako Bwana Yesu, namfinyange kabisa, namfinyanga upya kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina yote ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka. Waliokuwa na hida Bwana, angalia watoto wameambiwa kwamba wamepingwa, wamepinga ndani ya tumbo, wamepinga. Bwana Yesu, regesha Bwana Yesu, vilivyokuwa vimekufa tunavifinyaga kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, tunafinyanga upya. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaendelea kuwatengeneza. Asante Bwana Yesu kwa wale wajawazito ambao unaendelea kuwagusa muda na saa hii, unaendelea kugusa viumbe vimo ndani yao, unaendelea kuwafinyanga, unaendelea kuwatengeneza upya, unaendelea rabasaka turoboshira basako rokoshira basako rata ta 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 kosakota, kwa sababu haujabadilika, kwa sababu haujabadilika, unatenda kulingana na neno lako, unatenda kulingana na neno lako. Naomba Bwana Yesu, walio watasa, tumbo za watasa zikasikie neno lako Bwana Yesu na kufunguliwa katika mwaka huyu. Ni mwaka Bwana ulioweka, na ndio maana ninasema hizo tumbo za watasa ambao ni watasa wa miaka 5, watasa wa miaka 3, watasa wa miaka 7, miaka 10, miaka 15, sikia neno la Bwana. Hizo tumbo ambazo zimefungwa kwa jina la Yesu wa Nazareti ziende kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kilichozuia, kilichosimama kife na kuteketea na kiporomosha bahari na ya moto kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia muda huyu na saa hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu mfalme mwema. Asante Bwana kwa wale ambao umewaweka huru. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao wamekurudilia. Asante Bwana Yesu kwa vile ambavyo vimekufa umevifufua, umewerekesha tena ndoa zilizoharibika, ndoa zilizoharibika zilizokuwa na kelele muda na saa hii. Acha nizifinyange kwa damu ya Yesu. Nafinyanga ndoa yako, nafinyanga mume wako, nafinyanga mke wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, achilia moyo mpya, wachilia moyo mpya, umba moyo mpya ndani ya bwana yule, ndani ya baba yule, ndani ya mama yule. Finyanga na finyanga na finyanga kwa jina la Yesu. Namuhamisha kutoka katika hali ya usharati, hali ya uzinzi na kuingia katika hali ya ndoa kabisa iliyobarikiwa. Asante Bwana Yesu, rejesha amani katika ulimwenguni katika siku ya leo ambapo ulimwengu umekumbwa na vita, maana we peke yako ndio mfalme wa ulimwengu, wewe ndio mfalme zaidi ya wafalme. Rejesha amani Bwana Yesu, wewe tegemeo letu, msaada wetu. Haijalishi kuna mavita, haijalishi kuna magumu.
Yesu, tunakutukuza wewe, mfalme wa falme. Leo tunasherekea, leo tunasimulia Yesu, kwa kunaendelea kutenda, unaendelea kutenda makuu na maajabu. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme mwema, tupe amani, tupe upendo, tupe ushirikiano na hasa watumishi wako. E Bwana Yesu, watembelee watumishi wote katika siku ya leo, maana uweze kuwafinyanga upya, uweze kuregesha upendo, uweze kuregesha amani, uweze kuregesha furaha, maana ambapo furaha imekufa, maana ambapo furaha imepotea, ikaregee tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Furaha ikaregee tena ndani ya moyo wako, ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, maana tunaomba machache, lakini wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi ninakutakia sikukuu njema, sikukuu ya Ijumaa Kuu, maana hii ndi siku Bwana aliyoifanya. Asingekuwepo Ijumaa, asingekuwepo Pasika, asingekuwepo Pasika tena, mimi na wewe tusingekuwa hapa leo. Na ndio maana ninakutakia sikukuu njema, maana ya Ijumaa Kuu, na nakutakia pia na Pasika njema. Tushirikie kwa furaha, kwa amani. Ndio ushindi wetu, ndio ushindi wa imani yetu. Mungu awabariki sana. Lakini mimi na wetu ndio tafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tuendelee kuomba, kwa sababu katika maombi na ndipo kuna ushindi. Mubarikiwe sana. Mungu aendelee kuwatunza, Mungu aendelee kuwalinda mahali popote mulipo, muda na saa hii. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.